Salama, karibu.
Asante. Mambo yanasemaje?
Salama, karibu sana. Nzuri.
Karibu.
Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Mtazamaji wa Site TV, karibu kwenye kipindi chetu, na leo tumemtembelea Groly, Miss Groly. Tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na yeye, lakini tutaangalia kulingana na zile kazi zake anazozifanya. Mimi namjua kama mjasiriamali. Kama kuna kazi nyingine ambayo anaifanya basi tutakwenda kuijua hapa. Kumbuka hii ni Site TV, unaweza kutupata kupitia YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao yote ya kijamii. Lakini usisahau mimi naitwa Ramadhan Kisu Mbule. Mambo vipi?
Safi.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Mtazamaji angependa kukufahamu kwa uzuri kabisa. Groly ni nani?
Okay. Kama ulivyonitambulisha hapo awali, kwa majina naitwa Gloria Festo Mariki, ni mtoto wa mzee Festo wa hapa Mpanda, ni mtoto au ni binti wa tatu kwenye familia ya binti wa tano, ni mjasiriamali kwa shughuli ninazofanya na nafanya shughuli zangu katika wilaya ya Mpanda, mkoa huu wa Katavi.
Tungejua tunakuita Miss Glory au Mrs fulani.
Okay. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka sasa bado naitwa Miss Glory.
Okay.
Sijafanikiwa kuwa Mrs. lakini ni Miss Glory. Ndio.
Mtu akitaka kumzungumzia Glory anamzungumzia kwa namna gani? Kuna watu wanasema Glory ananata sana. Kuna watu wanasema Glory anajisikia sana. Uhalisia uko vipi?
Okay. Labda na kutokana na mazingira yangu kutokuwa karibu sana na watu wengi kutokunifahamu kwa muda mrefu, kutokana na historia yangu ndogo niliyokupa kwamba safari yangu ya kielimu, kiutafutaji, kwa hiyo watu wengi hawakuwa na ukaribu na mimi sana. Lakini kwa wanaonifahamu zaidi, Glory ni kuna kumuona na kumfahamu mtu. Wanaonifahamu vizuri zaidi nadhani ni wanaoweza kunizungumzia mimi. Ni ngumu mtu binafsi kujizungumzia yeye, lakini mimi kama Glory ni mtu wa watu, ni kipenzi cha watu. Kwa wanaonifahamu nadhani na wewe pia ni shahidi, mimi ni mtu wa watu, si mtu kama ambavyo ulivyozungumza watu wakisema, lakini haya ni maisha, tunaishi kwenye jamii, kila mtu anakuwa na mtazamo wa kumuelezea mtu kwa jinsi anavyomuona yeye.
Tunakuona ni mjasiriamali, unafanya biashara zako na nini na nini na nini. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia kwenye biashara? Pengine ni kwa sababu baba ni mfanya biashara na ukaona kwa mfanya biashara ina nini, au kwa sababu tu soko la ajira limekuwa ni gumu?
Okay. Mimi nimeanza kufanya shughuli za ujasiriamali za hapa na pale toka nikiwa masomoni chuo. Katika elimu yangu ya chuo niliona ni vema nianze kujishughulisha na ujasiriamali, lakini pia changamoto za ajira. Vijana tunaelewa kabisa, watu wengi tumesoma, wasomi ni wengi, lakini ajira ni chache. Hatuwezi kuajiriwa kila mtu. Lakini kulingana na mazingira yangu nikajifunza, nikaona fursa kwenye maeneo yangu, hapo ndo nilipoamua kujiajiri, na mpaka sasa nipo kwenye kujiajiri baada ya kuona kwamba kuna changamoto kwenye sekta ya ajira. Kwa hiyo nikaona njia mbadala ya kujipatia kipato ni kujiajiri.
Unawaambia nini vijana wenzetu wenye elimu kubwa na hawazitumii vizuri elimu zao, hasa katika kujiajiri na wakitegemea kuajiriwa?
Mimi binafsi kwanza nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa na imani kubwa kwenye kutafuta. Kwa hiyo nimeamini kwamba nina uwezo wa kufanya chochote kupata kipato changu. Maana pia kama ulivyosema awali, nimejifunza pia kwa wazazi, ndugu. Nimeona kwamba hawakuwahi kuajiriwa lakini wamemudu maisha yao. Sisi mpaka tumesoma, mpaka tumefikia katika umri huu pasipo wao kuajiriwa sehemu yoyote. Kwa hiyo na mimi nikapata ile spirit, nikawa na ule moyo wa kuamini kwamba licha ya kwamba sina ajira, lakini bado kuna nafasi ya kufanya mambo mengi kwenye jamii. Fursa ni nyingi, kuna fursa kwenye kilimo, kwenye ujasiriamali, kwenye biashara ndogo ndogo ambazo hazihitaji kuwa na milioni za pesa ndio ufanye.
Sawa, nimeipenda hiyo. Ukiingia mtaani, elimu yako nyumbani, lakini angalia unatengeneza vipi maisha yako. Tukiachana na hayo yote Glory, wewe ni mpenzi wa michezo ipi?
Okay. Mimi binafsi ninapenda mpira, napenda mpira wa miguu kuutazama, si kucheza, kuutazama, lakini nilikuwa nikicheza netball sana kipindi nikiwa shuleni. Ni mpenzi wa, mimi napenda burudani, napenda kufurahi, napenda music na vitu vingine ambavyo vinafurahisha, napenda vichekesho, napenda kuangalia movie, Hivyo ni vitu ambavyo mimi napendelea zaidi kufanya kwenye muda wangu wa ziada.
Sawa. Ni timu gani kati ya hawa watani wa jadi unaipenda sana?
Mi ni mwananchi. Mi ni mwananchi sana.
Unaweza kutetema?
Sisi yani unajua lile vibe la uwanjani tofauti na nikiwa nimekaa hapa, lakini nadhani
Tetema bwana. Ehe. Ehe. Huyu ni mwananchi mwenyewe kabisa. Naona umeona ameipiga hiyo ya Kimaele. Tunapumzika kidogo, tutarejea kuendelea mbele zaidi. Kumbuka hii ni Site TV, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram, Twitter, Facebook kwa kuandika Site TV TZ bila kuacha nafasi yoyote, na huko utapata habari zetu na kila kinachojiri kwa wakati mwafaka.